Tumefunga kumi la kwanza, linaitwa kumi la rehma. Haya ni maneno ya Salman al-Farsi, kayapokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lile ni kumi la kurehmewa. Tunataraji sote tumerehmewa katika kumi la kwanza insha Allah. Wasalna fil ashri athania au fil ashri athani, tumeingia kwenye kumi la pili, ashrul maghfira, kwenye kumi la msamaha. Na tumeingia kwenye kumi la msamaha, tuna dhambi nyingi sana. Sisi watu kazi yetu ni dhambi. Nukhtiu amdan wa khata'an lailan wa nahara, kazi yetu ni dhambi asubuhi, jioni, usiku na mchana, kwa maksudi na kwa bahati mbaya. Ndiyo tulivyoingia katika kumi la pili la mwezi wa Ramadhani, nalo limekwisha. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe kafuta dhambi zetu zote katika kumi la pili, isibakie dhambi ya mtu hata moja, na tayari ametoka kwenye kumi la msamaha. Ha nahnu alana fi ashri itqin minan nari, sasa hivi tumeingia sasa kwenye kumi la kuachwa huru na moto wa Jahannam. Ili kumi sasa ni la uhuru. Kabla ya kumi hili ni watumwa, tumefungwa kamba na minyororo ya madhambi na laana, tunatakiwa tupelekwe kwenye moto wa Jahannam, waliyadhu billahi taala. Sasa kumi hili ni kuachwa huru na moto wa Jahannam. Kumi moja hili tunatarajia likimalizika hili sote tuwe huru. Mwenyezi Mungu atuache huru, asimtie hata mmoja wetu kwenye shimo la moto wa Jahannam, atuingize peponi karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakad danautum minan nuzuli fi hadhihi safinati najah, mmekaribia kushuka ndugu Waislamu katika hii meli. Rakadtumul bakhira, mmepanda meli inayosafiri kwa siku 30. Walakad dakhaltum fi jami'ati alilahiyya aladila, na mliingia katika chuo kikuu, chuo kikuu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda wa chuo hicho ni siku 30, 20 zimemalizika. Bila shaka kama msafiri ameshasafiri siku 20, sasa anaangalia mbele, bila shaka anauona ufukwe, anaiona nchi kavu, yani karibu mnaona nchi kavu mnakoelekea. Amekubakisha Allah kwa nini mpaka leo? Karibu ushuke kwenye hii meli ya Ramadhani. Unakumbuka hivi kabla ya kuingia kwenye meli hii ulikuwaje? Hal tadhkuru nafsaka kabla rukubi fi hadhihi albakhirati almubaraka alilahiyya, kabla hujaingia kwenye meli ya Ramadhani unajikumbuka ulivyokuwa? Ana a'lam wa in lam akun a'lam fa uqaddir, mimi najua na kama sijui nakadiria. Kuna watu hapa tuliingia katika meli ya mwezi wa Ramadhani wa nahnu kudhabun, tukiwa waongo mno. Ya Ramadhani ilikukuta huwezi kusema ukweli hata kidogo. Mchana kutwa lazima useme uongo mpaka jua lizame. Uliingia Ramadhani na hali hiyo, na wewe umeingia kwenye hii meli. Walillahi alhamd, yuko mtu aliingia kwenye meli ya Ramadhani wa huwa zani, na hali ya kuwa ni mzinifu mkubwa. Kuna mtu Ramadhani ilikukuta pengine mpaka siku ya 30 ya Shaabani, unaamkia kesho Ramadhani ulifanya zinaa ya mwisho, na hiyo zinaa uliita vunja jungu. Yani ile siku ya 30 ulifanya zinaa ya kuaga, ukasema naingia melini. Haya, ulishuka kwenye meli ya uzinifu, umeingia kwenye meli ya Ramadhani. Ufukwe tunauona karibu tushuke, bado siku 10. Minkum man kad dakhala fi hadhihi albakhira, kati yenu kuna walioingia katika mwezi wa Ramadhani huu ndani ya meli hii tukufu. Wanga ajabu, wachawi, yani mitaani kwao watu wanaomba dua wahame. Kuna mtu mtaani watu wanaswali, Mungu muhamishe huyu mtaani hapa, ya Rab, sisi hatupati kulala usiku, na yeye ameingia katika meli ya Ramadhani. Mko watu hao. Fawa asafahu minkum man kad dakhala fi hadhihi albakhira la yusalli qat'an ala mada hayatihi. Kuna mtu aliingia kwenye Ramadhani, ndugu Muislamu, hasali hasa, yani hamjui, kuna watu mmeingia kwenye Ramadhani, kabla ya Ramadhani husali kabisa, yani wewe na Mungu hamuhusiani, ila wewe unahusiana na duka lako, unahusiana na biashara yako, na kwa zaidi ya yote unahusiana na mke wako au unahusiana na bosi wako kazini. Uliingia hivyo.
Mimi najua na nyie mnajua, na kama hatujui tunakadiria. Wako watu mwaka mzima toka Ramadhani ya mwaka jana mpaka hii ndio wameingia msikitini Ramadhani hii, yani mwaka mzima hawakusali. Man la ya'lamu hadha kullukum ta'lamuna jayidan minan nasi fikum man la ya'rifu tariqa ila almasjid. Kuna mtu anakaa mtaani hajui njia ya kuelekea msikitini, msikiti wa mtaani kwake hajui apite wapi ili afike. Wafikum man la yusalli illa jumaa, wafikum man la yadkhulu almasjida illa Ramadhan kamithli hadha alhin. Kuna mtu haingii msikitini mpaka Ramadhan, na hapa mpo. Lakini alhamdulillah sote tupo kwenye meli. Imebaki siku 10 tutashuka, tunatoka kwenye meli hii baada ya siku 10, na sasa ufukwe tunauona. Limadha abkaka Allahu ta'ala hatta al-yawm, kwa nini Mungu akubakisha mpaka leo? Unahitajika nini? Allah anataka nini? Kwani hakitimii mpaka na wewe uwepo? Allah subhanahu wa ta'ala kapungukiwa jambo gani litatimia wewe ukiwepo? Kwa nini upo hadi leo? Una kheri gani iliyokubakisha? Zimebaki siku 10, ndugu Waislamu, karibu tushuke katika meli hii. Sasa kuna watu mlijiandaa kupanda melini, sasa hivi jiandaeni kushuka katika hii meli. Istaidu linuzuli min hadhihi albakhira, jiandaeni kushuka melini kwa sababu karibu mtashuka. Satanziluna min hadhihi albakhirati ikhtiyaran au istirara, lazima mshuke. Mtashuka kwa khiari yenu au kwa lazima. Lazima Ramadhani iondoke. Anza leo kujiandaa namna ya kuagana na Ramadhani. Jiandae hivi sasa. Unataka kutokaje kwenye Ramadhani? Na alama imeonekana. Kuna baadhi yenu hivi sasa yale mawazo ya kujikaza kwa ajili ya Ramadhani kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamekwisha anza kuondoka. Sasa hivi mawazo ya ibada yameanza kutoweka. Sasa hivi mawazo ya qiyamul layl yameanza kuondoka. Mawazo ya tabarruati na sadakati sasa yanaondoka. Humu kwenye vichwa vyenu mnajiandaa kushuka kwenye meli ya Ramadhani hivi sasa kwa kuwa zaidi. Kila mmoja hapa anawazaidi. Alana tufakiruna an al-Eid, mnafikiria Idi, na hiyo Idi mlioifikiria ndugu Waislamu ili mshuke melini, mnafikiria matambara. Yani kila mtu anawaza vitambara tambara, apate kitambara chake, apate kitambara cha mke wake. Na kwa maana hii na kwa sababu ya tatizo hili, najua kuna baadhi yenu hivi sasa mmeshaanza kupaona majumbani kwenu pachungu. Yani kuna watu hapa mmekaa saizi nyumbani hakukaliki vizuri kwa sababu hakuna mawazo ya ibada. Nyumbani yuko mama, naye hawazi ibada kamwe. Ramadhani ilipoingia alikuwa anakuhimiza, mume wangu karibu tarawih ianze, hebu vaa kanzu uende. Sasa hivi kukumbushana hamna. Mume wangu una habari bado siku 10. Watoto hawa mambo yanapanda bei kule. Kuna watu mnasali tarawehe mnakaa kwenye kahawa ili urudi nyumbani ukute wemelala, ili lile vuke usikutane nalo. Karibia mshuke. Mmejiandaa kushuka vipi? Na kama hamjui jueni kama Idi itakuwa siku moja tu. Idi ni siku moja tu, ikipita hakuna Idi tena. Yako maisha baada ya Idi na yako maisha baada ya Ramadhani. Mmejiandaa kushuka vipi katika meli hii?